Yes, huu ni ukumbi wa mkutano wa waandishi habari ambapo Young Africans imeuita mkutano huo kuzungumza na waandishi habari ili kuweza kujibu tuhuma kadhaa ambazo zimewakumba hivi leo. Of course ni tuhuma za kesi ambapo kimsingi hii ni Yanga TV ambapo ipo hapa inaanza kufanya mahojiano na watu ambao wameshakwisha fika hapa katika hili eneo, na ni mahojiano exclusive kabisa, maanake ni mahojiano mubashara ambapo kimsingi yanaruka angani hivi sasa, na ni nini hasa ambacho kinazungumzwa katika mkutano huu na waandishi wa habari na watu wana mategemeo gani, wana mategemeo ya kusikia kitu gani? Ni mtazamo wa watu of course kwa kile ambacho kimetokea. Tunafahamu vyema juu ya kuto kufahamika kwa ama kuto kutambulika kwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said kwa kama rais wa klabu hiyo tangia jana tarehe 20, of course tarehe 16, na this time around pia mashabiki wapenzi wanachama wa klabu hiyo nao wameeleza kwamba wako pia sehemu ya of course hawafahamu ni kwa namna gani, lakini kupitia mkutano huu wa wanahabari kila kitu kitakwenda kuwekwa bayana, kila kitu kitakwenda kuwekwa hadharani, watu wapate kufahamu kwa umakini na kwa utashi wa hali ya juu sana ni nini hasa ambacho kinakwenda kutokea, ni kwa namna gani na kitakuwa na impact kubwa kwa kiasi gani kama kikipuuziwa. Na of course imekuwa pia ni sitofahamu ambayo kila mmoja anatakiwa aifahamu kwa kina sana, kwa sababu pia ni suala la kisheria. Kwa nini Engineer Hersi Said anatakiwa ang'atuke ndani ya kiti hicho, na aliyefanya hicho kitu aliyepeleka kesi, aliyeshinda kesi mahakamani alikuwa na nani, alimshtaki nani, na of course ni wangapi wamefanya hivyo na ni kundi gani la watu wamefanya hivyo, of course na ridhaa imetoka wapi? So far so good ni maswali ambayo leo watu wanatakiwa yafahamu kupitia kipindi hichi pendo cha kimichezo cha Ochu TV, na mimi ni mtangazaji wako Othman Omari.